Taarifa nilionayo mimi na Mheshimiwa Jafo ni shahidi ni kwamba huyu mkurugenzi siku nyingine anaachaka kwenda kufanya kazi zake za ofisini, anakwenda kufundisha darasani. Nasema uongo? Sasa mkurugenzi simtoi mpaka nipate information zangu mwenyewe. Mkurugenzi huko hapa, sikutoi wewe, endelea kufanya kazi, kwa sababu saa nyingine malalamiko yanayokuja ni kwamba anashiriki kwenye siasa. Kama unashiriki kwenye siasa, kama unatafuta ubunge, mimi nitajua. Kwa taarifa nilizonazo, sio hayo yaliyozungumzwa. Na ndugu zangu viongozi, tuache kuendelea kuchongea watu. Songwe sikuyazungumza mengi. Utakuta mwenyekiti wa kanseli hawaelewani na mwenyekiti wa CCM wa mkoa, wanasagana na mbunge na kadhalika. Sitaki kuyazungumza, na haya ndiyo yanatukwamisha na kutuchelewesha katika mkoa wetu. Uongozi ni pamoja na kuvumiliana. Kwa hiyo mkurugenzi, umeshasemwa hadharani, ukifanya ya ovyo nitakutoa. Lakini mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizonazo mimi, ati una taarifa zozote mheshimiwa? Njoo useme hapa kama kuna taarifa za ujinga ujinga, tufanye kazi hata leo hii. Lakini kwa taarifa nilizonazo mimi mpaka leo hakuna ubaya. Kuna taarifa yoyote ya ubaya wa wizi hela na nini?
Mheshimiwa Rais, Katibu Mkuu wetu ameunda timu pale ya kwenda kufanya uchunguzi wa ndani kwa ajili ya kukushauri. Taarifa ile wanaimalizia, afu niweze kufika kwangu nikuwasilishie. Kwa kadri utavyoona inafaa, baada ya taarifa hiyo nadhani tunaweza kufanya maamuzi sahihi baada ya analysis hiyo, Mheshimiwa Rais.
Mnaona, kumbe hiyo taarifa hata kwa waziri wa TAMISEMI haijafika. Sasa mimi nichukue tu hatua ya kumfukuza mtu ati jamani, si nitawaonea watu kila mahali. Kwa hiyo ngoja hiyo taarifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Janet, iache hiyo taarifa iliyoundwa na katibu mkuu imfikie waziri, naye ataniletea, na ile taarifa itakuwa iko pote pote. Unajua hata hao wakurugenzi saa nyingine kuna mahali wanaonewa kweli. Nilifika Serengeti, mbunge wa pale akawa anazungumza, mkurugenzi huyu ondoka naye. Akakuta yule mkurugenzi amejenga mahospitali amefanya, nikasema siondoki naye, namuacha hapa hapa. Baada ya siku 5 yule mbunge aliyekuwa anamsema mkurugenzi yule aondoke naye akahamia CCM, alikuwa Chadema. Alipohamia yule mkurugenzi ndiye akamsimamia uchaguzi na akashinda. Tunapohukumu watu ni lazima tuwe na ushahidi wa kutosha. Na ndiyo maana mheshimiwa dada yangu unafanya kazi nzuri sana katika jimbo la Ileje, safi sana, na mimi nakupongeza sana. Yaani unafanya safi kama ilivyo sura yako. Lakini kwenye hili tusubiri hii timu ichunguze, itajua tu mwenye ukweli na kadhalika. Lakini na mimi ningekuwa ni wewe ndio mbunge, nisingeisema hili hadharani, ningechongea chongea tu huku. Kwani japo umeshindwa kukutana naye ili ungelimezea. Ninakueleza dada yangu kiukweli, katika siasa ungemezea halafu ukamchapa huko huko ndani, si wewe mbunge. Sasa na wewe ni mkurugenzi, usitoke na hasira hapa. Ikiwezekana leo nenda ukale ugali kwa Mheshimiwa Janet, kwa sababu amekuwa mkweli wa kuzungumza yale unayemkwamisha. Lakini mimi nilichokuwa nakijua ni kwamba mkurugenzi anaupenda sana ualimu, na ndio maana huwa anaenda saa nyingine darasani kufundisha. Nikasema kama ni mkurugenzi anafundisha na kufundisha, si ndio mzuri, na nawafundishia watoto wenu. Sasa haya mengine ya pembeni mimi siyajui, nitasubiri mpaka nitakapoyajua, na inawezekana nikayajua, na kwa sababu nimeyazungumzia hadharani, Naye huyu atakuwa ameshajirekebisha, kwa hiyo ni sitamtoa. Songwe oye! Songwe safi! Ndugu zangu, nina